Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama hutaki kuokoka, mchawi ambaye uko kwenye mji huu, ninarudia kusema uhame, uokoke.
Ndio. We mchawi kunguni upo kwenye mji huu. Ndio. Uokoke.
Hautaki haya mambo mawili, subiri kifo kinakuja juu yako. Huwezi kutesa watu wa Mungu.
Hawezi kutesa watu wa Mungu.
Yesu amewagharimikia msalabani.
Yesu amegharamikia msalabani.
Lazima uchague haya mambo matatu.
Lazima uchague mambo hayo matatu.
Haleluya! Acha kutesa watu.
Amen. Wacha kutesa watu wewe.
Na kwa nini wewe uendelee kutesa watu?
Na kwa nini uendelee kutesa watu?
Unatesa watu wa mji huu.
Ndio.
Acha kutesa watu.
Acha kutesa watu.
Unajua watu sio wa kwako, shetani.
Ndio.
Wewe mchawi, watu hawa sio wa kwako.
Ndio.
Hawa ni watu wa Mungu.
Hawa ni watu wa Mungu.
Hawa ni mali ya Mungu.
Hawa ni mali ya Mungu.
Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, hiyo ni mali ya Mungu, sio mali yako ya mchawi.
Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, yeye ni mali ya Mungu. Sio wewe ni mali yako.
Unajua wachawi wajinga na wapumbavu, wanapoona mtu anatembea barabarani wanaanza kumpigia hesabu, huyu kama tukimla nyama, nenda kanunue mbuzi uchinje ule.
Ndio. Ndio.
Lakini mwanadamu sio wa kuliwa, huyo ni mali ya Bwana aliye hai.
Ndio. Amen.
Haleluya!
Amen.
Na ndio maana Biblia imeandika, Mungu akaumba wanyama wa mwituni na wa kufugwa.
Ndio. Ndio.
Mungu akamwambia mwanadamu, chinja na ule, tawala vitu hivi, kafanya vitoweo.
Chinja na ule. Ndio. Kafanya vitoweo.
Wewe unamfanya kitoweo mwanadamu.
Lakini wewe unafanya vitoweo mwanadamu.
Sija maandiko mahali ambapo yameandikwa kwamba mwanadamu ni kitoweo.
Ndio. Ndio.
Nisikilize nikwambie, wewe unayetafuta damu za wanadamu, haijawahi kuandikwa.
Sema. Ndio.
Uko kinyume na mapenzi ya Bwana.
Ndio.
Jioni ya leo sikia, Yesu amewafia msalabani hawa watu.
Jioni ya leo Yesu amewafia msalabani hawa watu.
Anawahitaji waende mbinguni, anawataka waende mbinguni.
Anawahitaji waende mbinguni. Anawataka waende mbinguni.
Ni mali ya Bwana aliye hai.
Ni mali ya Bwana aliye hai.
Haleluya!
Amen.
Wachawi, acheni kuloga,
Nyinyi kunguni acheni kuloga.
mwaminini Yesu aliye hai.
Mwaminini Yesu aliye hai.
Mnajitafutia matatizo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Ndio.
Mnajitafutia matatizo, endelea kuloga.
Najitafutia matatizo. Endelea kuloga.
Yesu utakutana naye siku ya mwisho,
Utakutana naye siku ya mwisho.
atakaye kupeleka katika jehanamu.
Atakayekupeleka jehanamu.
Nisikilize nikwambie, kwa nini uendelee kuloga?
Ndio. Kwa nini uendelee kuloga?
Uendelee kufanya kazi ambayo mbeleni ina majuto, mbeleni ina changamoto, siku za mwisho utalia.
Uendelee kufanya kazi ambayo ndio mbeleni na changamoto siku za mwisho.
Nisikilize nikwambie, ukimwamini Yesu anakupeleka kwenye raha ya milele.
Ndio. Ukimwamini Yesu anakupeleka kwenye raha milele.
Acha kuendelea kuloga, acha kuendelea kufanya mambo mabaya.
Ndio. Sema.
Nisikilize nikwambie, unajua wachawi ni watu wabovu, akili zao hazina akili.
Wachawi, watu wabovu, akili zao hazina akili.
Mahali wakikaa wachawi siku zote hawatakagi maendeleo.
Mahali wakikaa wachawi hawatakagi maendeleo. Sema.
Mwanzo mgumu, tunataka maendeleo ya Yesu aliye hai.
Sasa mwanzo mgomo tunataka maendeleo ya Yesu.
Wewe uliyezuia maendeleo, tunakutangazia Yesu amekuja, anataka maendeleo.
Haleluya. Ndio. Tunakutangazia kazi ya mgomo.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Yesu ameingia kwenye mji huu na haondoki kamwe.
Amen. Ndio. Haondoki kamwe.
Anawataka watu wa mji huu na hawezi kumwondoa, maana yeye ni mfalme wa wafalme.
Anawataka watu wa Mungu. Hawezi kumuondoa, maana yeye ni mfalme wa wafalme.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Makutano, haleluya.
Amen.
Acha kuteseka na majini,
Acha kuteseka na majini wewe.
acha kubeba majini, acha kuendelea kubaki na magonjwa.
Acha kubeba majini. Acha kubaki na magonjwa.
Njoo kwa Yesu aliye hai, naye atakuponya.
Njoo kwa Yesu aliye hai. Yeye atakuponya.
Yeye alibeba mateso yako.
Yeye amebeba mateso yote.
Acha kuendelea kuteseka, acha kuendelea kupata shida.
Acha kuendelea kuteseka. Acha kuendelea kupata shida.
Njoo kwa Yesu aliye hai, njoo pokee Yesu aliye hai.
Njoo wewe kwa Yesu aliye hai. Njoo kwa Yesu aliye hai.
Ewe mchawi na wewe utendaye dhambi,
Wewe mchawi na wewe utendaye dhambi,
jioni ya leo tunatangaza Yesu
Jioni ya leo tunatangaza Yesu aliyesema imekwisha, aliyetoa nafsi yake kwa ajili ya wanadamu wote, bila kujali kabila yake, bila kujali mwili wake.
aliyesema imekwisha, aliyetoa nafsi yake kwa ajili ya wanadamu wote, bila kujali kabila lako, bila kujali umri wako. Yeye alijitoa msalabani.
Yeye alijitoa msalabani.
Waarabu na Waafrika, wazungu na watu wote kwa ujumla, yeye alijitoa kwa ajili yao.
Ndio, ndio, yeye alijitoa kwa ajili yao.
Ni upendo ulio mkubwa sana, ni upendo ambao ni wa pekee mno aliyofanya Yesu, aliyobeba msalaba pamoja na kuteswa.
Ndio, ndio, aliyefanya Yesu, aliyebeba msalaba pamoja na kuteswa, akasema hapana shida, niko tayari kwa ajili ya kukomboa wanadamu.
Alisema hapana shida, niko tayari kwa ajili ya kuwakomboa watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Makutano jioni ya leo, mwamini Yesu aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Makutano simama, makutano simama, makutano simama.
Amen.
Na ukisha simama, sogea kwenye jukwaa. Nataka tukamshukuru Mungu, nataka tukamshukuru Mungu. Sogea kujukwani. Ambaye uko nyumbani unasikia sauti hii, uko huko simama, maombi yatakufikia. Yesu atakugusa huko huko uliko. Sogea, sogea, sogea kwenye jukwaa, tukamshukuru Mungu kwa ajili ya makabila yote. Ukakubali kuteseka, ukakubali kudhihakiwa, ukakubali kupokea mapigo. Baba, ninakuinua. Baba, ninakutukuza. Asante kwa wema na upendo wako ambao uliwachilia pale msalabani. Nalinua jina lako na kulitukuza, maana ulitupenda mno Bwana. Asante. Katikati ya kutano tukiwa tumefunika macho, kuna mtu mmoja ambaye anahitaji kumpokea Bwana Yesu. Yupo mtu ambaye anahitaji kumpokea Bwana Yesu.
Katikati ya kutano hili upo ambaye bado hujampokea Bwana Yesu, napenda nikualike kwa wakati huu. Uko mahali hapa, uko mbali unanisikia, uko mahali hapa unasema hakika mimi bado sijampokea Bwana Yesu, nahitaji sasa nikampokea muda huu. Uko mahali hapa, haijalishi una dini yako, haijalishi unaenda kanisani, lakini bado hujampokea huyo Bwana Yesu. Uko mahali hapa, sogea mbele pasipo kuogopa, sogea mbele. Uko hapa, sogea mbele. Asante. Nitaenda kuomba hata kwa wale ambao wako mbali, lakini wanasikia sauti hii. Nitaomba kwa ajili yao. Maombi haya yatakufikia huko uliko. Naomba sasa, funika macho yako, na wewe ambaye uko hapa utanifuata kwa maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu, wewe uliyejitoa msalabani ukatoa nafsi yako kwa ajili yangu mimi, nimesikia sauti yako, nami Bwana Yesu nimetambua mimi ni mwenye dhambi. Hivyo Bwana Yesu, ninaungama mbele yako, ninaungama mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya, ninazozijua na ambazo sizijui Bwana, lakini nilikukosea. Naomba nisamehe, naomba nirehemu. Niko tayari sasa kukupokea wewe, kuongozwa na wewe siku zote za maisha yangu. Asante Yesu kwa kunisamehe na kunirehemu. Asante Yesu kwa kunifuta jina langu kwenye kitabu cha
Majini, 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 enyi sharifa, toka, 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 achia mtu huyu likataka saka, enyi sharifu, toka, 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 achia mtu huyu, enyi sharifu, toka, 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 na kuamuru toka, achia, achia, achia. Wewe unayekaa kwenye mishipa, wewe unayekaa kwenye ubongo, kwa jina la Yesu aliye hai, achia, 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 enyi roho za giza, kwa jina la Yesu nafukuza majini kwa mamlaka ya jina la Yesu. Imekwisha kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mamlaka ya kuondoka.
Katika jina la Yesu. Napiga falme, napiga roho, napiga nguvu, napiga mamlaka kokote ziliko kwa jina la Yesu. Napiga majini.